Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutupa neema hii tena. Ni kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Nikushukuru wewe ambaye umefika kwenye semina hii. Karibu sana, tuendelee kumwabudu Mungu wetu. Tuendelee kujifunza maneno ya Mungu ya uzima kama alivyokusudia katika siku hii nyingine ya sita. Hakika ni kwa huruma za Mungu. Haleluya. Somo linalotuongoza ni kutoka kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 23 mstari ule wa 16 na 17. Somo linalotuongoza tangu siku ya Jumapili, Mambo ya Nyakati wa Pili 23 mstari ule wa 16 na 17. Nami nisome kwa msaada wa Bwana Yesu. Kisha Yehoyada akafanya agano, yeye na watu wote na mfalme, kwamba watakuwa watu wa Bwana. Na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakaivunjavunja madhabahu zake na sanamu zake. Wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Amen. Siku ya leo tutazungumza jambo moja kwa neema ya Mungu kama atakavyotupa kibali, jambo ambalo nimelipa kichwa kidogo kinachosema kufanya agano la Mungu aliye hai. Kufanya agano la Mungu aliye hai ama kufanya agano na Mungu aliye hai. Siku ya jana tulikuwa na kichwa ama somo ambalo lilikuwa linaenda kwa tafsiri ya kwamba vitu au alama zilizobeba agano la miungu ama la mauti au la urithi. Siku ya jana tulizungumza kuhusiana na alama ama vitu ambavyo vimebeba agano la Mungu ama agano la mauti au la urithi. Na tulizungumza mambo mengi, nikakukumbusha kwamba ujue kila ulichonacho lazima ukithibitishe sana kwa Mungu uliye naye, isije ikawa kile ulichonacho kimebeba agano la miungu ya kuzimu, ya mauti au miungu ya kurithi. Kwa sababu vitu ulivyo navyo vinampa uhalali shetani, vinampa uhalali agano la kurithi kuweza kupata kibali cha kukuingilia wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya agano lililoko kwenye vile vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye alama ulizo nazo. Nikasema kama umeolewa, agano lako ulilifanya kwa kinywa kwenye madhabahu yoyote ile uliyofanya, lakini kuna alama zinazoambatana na lile agano lililoliweka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa miungu ya mauti nao vivyo hivyo wana alama zao. Ndiyo maana ukienda kwa waganga watataka kukuchanja, wakuweke alama. Bwana Yesu atusaidie. Na kuna watu wengine wametengenezewa ajali, wanaumwa miguu, ni alama yao. Huo ugonjwa waliokuwekea ni alama. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nikasema alama, lakini nikazungumza kuhusiana na alama ya Mungu aliye hai. Alama ambayo ni gani? Alama ya msalaba. Sisi wote tunaomwamini Kristo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema, kwa maana neno la msalaba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wale wasioamini nguvu ya msalaba ni upuuzi kwao. Kwa hiyo sisi tunaoamini katika Kristo, msalaba unaleta wokovu kwangu na kwako wewe unayeamini. Haleluya. Na ndiyo maana nikakwambia mwanadamu, ukimwangalia mwanadamu jinsi alivyo hivi ni msalaba unaotembea. Haleluya.
Sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na kufanya agano na Mungu aliye hai. Sema kufanya agano na Mungu aliye hai. Tusome kitabu kile cha Zaburi 50 mstari ule wa 5. Zaburi mlango ule wa 50 mstari ule wa 5. Biblia inasema nini? Ni kitabu kile cha Zaburi 50 mstari ule wa 5.
Zaburi ya 50 mstari wa 5, neno linasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Aha, anasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kufanya agano na Mungu, Mungu analitazama na analiangalia. Kwa hiyo ukitaka kufanya agano na Mungu aliye hai, lazima uambatanishe na sadaka. Na sadaka inakuwa ni alama inayokuwakilisha mbele ya Mungu kwamba mtu huyu alipokuja kwangu hakuja mikono mitupu. Ndio maana Biblia inasema ukija kwenye madhabahu ya Mungu usije mikono nini? Usije mikono mitupu. Kwa hiyo leo hii tunapokumbushana kuhusiana na kufanya agano na Mungu, Biblia inasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya nini? Inawezekana Mungu anasema ana watu wengi katika nchi hii. Hapa Geza Ulole Mungu anao watu wengi sana. Anao kwa njia gani? Kwa njia ya agano. Haleluya. Sasa sijui kama wewe na mimi ni kati ya wale ambao Mungu amewachagua akawathibitisha na agano lake analiona kwako. Haleluya. Haleluya. Mungu akikuangalia, je, analiona agano lake linaloishi ndani yako? Kati ya wale watakaokusanywa wenye agano na Mungu, je, mimi nitatoka? Wewe utatoka? Mungu akija hapa Geza Ulole akisema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya sadaka, nikusanyie, utakusanywa? Utakusanywa? Je, mimi nitakusanywa? Na sio tu waliofanya agano na mimi tu, waliofanya agano na mimi kwa njia ya sadaka. Kwa sababu kwenye madhabahu ya Mungu wengi hawapendi kutoa. Ukitaka kugombana na Wakristo waambie habari ya utoaji. Waambie nini? Habari ya utoaji. Hapa kanisani tu ndio utoaji ni moyo. Lakini kwenye madhabahu za kuzimu watu wameingia maagano kwa njia ya sadaka, na wakati mwingine wametoa kafara mpaka za watu na hawajali. Lakini kwa Mungu aliye hai hawataki kuimarisha agano lao kwa njia ya nini? Sema sadaka. Sema sadaka. Watu hawataki. Ukimwambia mtu ukiingia kwenye swala la utoaji, hapo mtagombana. Huyu mchungaji ameshaanza biashara za utoaji tena huku. Ni sadaka tu. Ni sadaka, ibada nzima ni nini? Sasa utaimarishaje agano lako na Mungu? Na ukienda kwa mganga anakuambia toa kuku, nilizungumza jana. Mtoe mama yako, mtoe mtoto wako, na wala watu hawajali. Dunia tunayotembea nayo kwa sasa haijali. Watu hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Watu hawana hofu ya Mungu hata chembe. Kwa sababu ya maagano walioingia yamewatia ujasiri wa kufanya kinyume na Mungu alivyokusudia. Unawezaje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Sikiliza, Biblia inasema nikusanyie watu wacha Mungu wangu niliofanya agano nao kwa njia ya dhabihu. Je, wewe umefanya agano na Mungu? Jana nilizungumza kwenye kitabu kile cha Danieli mlango ule wa 5 kwamba sikiliza, Nebukadreza alipochukua vile vyombo vya madhabahu vilivyowekwa wakfu, akaenda kuvinywea divai na masuria wake na wake zake na majemedari wake. Lakini sio hivyo tu, anasema akiisifu miungu yake.
Miungu ya mawe, miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu ya chuma, miungu ya miti. Kwa hiyo Mungu anapokuja hapa akiangalia agano, wakati mwingine anaona maagano ya miti, anaona maagano ya chuma, anaona maagano ya dhahabu, lakini haoni agano la Mungu aliye hai, kwamba watu wameutoa moyo wao kuwa dhabihu ya kupendeza mbele za Mungu. Sadaka ya kwanza ni wewe. Sema sadaka ya kwanza ni mimi. Sema sadaka ya kwanza ni mimi. Wewe ndio wa kwanza, sadaka ya kwanza. Ujitoe kwa Bwana kama hutakaa ujitoe tena. Mtumikie Mungu kama hutakaa utumike. Watu wanafikiri kumtolea Mungu dhabihu ni kutoa pesa. Sio pesa tu. Toa moyo wako, toa muda kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu ya agano lililonalo na Mungu. Wengi ambao wameweka agano na Mungu wanajinyima. Sio kila kitu wanakula, sio kila kitu wanakunywa, na sio kila mahali wanatoa fedha yao, kwa sababu ya agano walilonalo, agano lao na Mungu. Sikiliza kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15, Nyakati wa Pili 15 mstari ule wa 12, mstari wa 12 hadi 14. Mambo ya Nyakati.
Nyakati wa pili mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka wa 15. Katika jina la Yesu ninasoma.
Amen.
Katika jina la Yesu ninasoma.
Amen.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, ikawa mdogo, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa mabaragumu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hao watu wamemwapia nani? Wamemwapia Bwana, wameweka agano na Mungu. Na Mungu analitazama. Wakafanya agano ya kwamba watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Kitu cha kwanza sio kwa pesa zao, si kwa mali walionayo, bali kwa moyo na kwa roho zao watamtafuta Mungu kwa sababu wana agano na huyo Mungu. Haleluya. Kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au ni mwanamke, atauawa. Sikiliza, ndio maana kuna watu wanatembea wameshakufa. Ndio maana kuna watu wanatembea wameshakufa. Kwa sababu gani? Wamehalifu agano aliloingia na Mungu. Ahadi ya ubatizo inasemaje? Mimi namkataa shetani na kazi zake, endeleeni basi na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Aha. Iwe ulisema mwenyewe, iwe ulisemewa na wadhamini wa hilo agano, litasimama lisimami? Linasimama, kwa sababu lina washahidi na kuna ibada ilifanyika, na inawezekana kuna sadaka ilitolewa na kuna sherehe ilifanyika ya ubatizo. Hilo agano limekamilika. Sikiliza, Mungu akikuangalia, kwa sababu huyu ameweka agano, ni kama hao Waisraeli waliweka agano, wakasema sisi tutamtumikia Mungu aliye hai. Kuweka agano na Mungu kwa mioyo yetu, kwa roho zetu, tutamtumikia Mungu aliye. Lakini wengi wamelihalifu agano la Mungu katikati. Sasa sikiliza, ukihalifu agano la Mungu katikati ya njia, Mungu anakukataa. Ametangaza, amesema ya kwamba asiyemtafuta Mungu wa Israeli atauawa, iwe ni mdogo ama ni mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke, atauawa. Sikiliza, Kwenye agano aidha upone ama ufe. Miungu nayo vivyo hivyo haiwezi kukubali kukuachia kirahisi, aidha ufe ama ubaki hai. Haleluya. Na juzi tulizungumza agano la urithi linapata nguvu zaidi pale aliyeliweka agano atakapokuwa amefanya nini? Sema amekufa. Sema amekufa. Ndio linapata nguvu. Linapata nguvu. Na juzi tulizungumza kuhusiana na habari ya agano la mauti. Ukiingia kwenye agano la mauti unatembea, lakini ndani yako ni wadudu, umekufa. Tunaelewana? Biblia inasema enyi Mafarisayo, kwa nje mnaonekana kama makaburi yaliyowekwa marumaru. Sema marumaru. Yaani ukionekana namna hii unapendeza, you are so good. Lakini ndani agano lako na Mungu likishaondoka, na kuambia ndani Mungu akikuangalia anaona ni mifupa, anaona ni wadudu, anaona kilichooza ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nje unajipendezesha vizuri, lakini ndani agano lako na Mungu haliko. Haliko. Sasa Mungu anataka wale wote waliofanya agano na yeye walisimamia agano lake. Watu wa Geza Ulole, simamia agano lako na Mungu, nitakutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa kwa moyo wangu wote. Wakamwapia Bwana kwa sauti. Sema haki ya Mungu. Sema hivyo. Wengi wanasemaga, si ndio Mzee Lema? Haki ya Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wakamwapia nani? Nimetoa mfano ili uone jinsi ilivyo na ujue jinsi ambavyo kuna wengine wameogopa kusema kwa sababu wanaogopa wameapa mbele za nani? Sisi hao watu wakamwapia Mungu. Na kuna watu ambao wameapa kumtumikia Mungu, wakati walipopita mahali pagumu akasema, "Ee Bwana, ukinitoa mahali hapa sitaacha kukutumikia, nitakutumikia maisha yangu." Alafu ulipopita, Ee Mungu ukinipa kazi, oh mshahara wangu nitakuwa nakupa fungu la 10, sitakudanganya ee Bwana, na mshahara wa kwanza nitatoa limbuko. Haleluya. Sikiliza, kumbuka yale uliyoyatamka, kwa sababu agano kwenye swala la kuweka mapatano na Mungu na kumwapia, haijalishi kilikuwa kidogo namna hii, shetani huwa anakusanya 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 anakusanya, anapata cha kukushtaki. Sema kukushtaki. Alafu Mungu na yeye akiangalia namna hii anakuhukumu kabla shetani hajaja kuhukumu, kwa sababu analiangalia agano lake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sikiliza kitabu ile cha Ezra mlango wa 10. Kitabu cha Ezra mlango wa 10. Ezra mlango wa 10 mstari wa 2 hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema, hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Alamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni, tukilifuata shauri la Bwana. Sema shauri la Bwana, na shauri la hao wanayetetemekea amri ya Mungu wetu, na mambo hayo na yatendeke kwa kuifuata Torati. Agano gumu sio gumu. Agano gumu sio gumu. Anasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Uwe hodari na moyo mkuu kaitende. Wewe ambaye unaambiwa ukamwache sasa, weke agano na Mungu. Alafu anasema ndipo Ezra akaondoka akawaapisha. Sema akawaapisha. Anaimarisha agano bado. Kile walichokitamka anaendelea kukikazia, anakisisitiza kwamba akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Sema wakaapa. Sikiliza, kuna watu leo hii wako kwenye ndoa, ukiwaambia hizo ndoa zivunjwe wako tayari. Mungu atusaidie. Sio tunaelewana? Hawa walisemaje? Walisema ili agano la ndoa mlioingia na mkaenda kuoa wanawake Wanawake wa nchi ile na mkazalie watoto kwa wanawake wale, mnapaswa muwaache. Sisemi ukamwache mume wako, sisemi ukamwache mke wako. Ni Biblia, nazungumza habari ya Biblia. Haleluya. Tunaelewana? Sasa kitu gani kimesababisha wakasema haya? Agano waliloingia na nani? Walawi, hao ni wa pili, na Israeli wote, ya kwamba watafanya kama walivyo hapa. Makundi manne. Kama ni makundi manne, tufanye 50 50. Kwa hiyo kama ni 50 50 ni 100. Kama ni 50 50 ni 200, si ndio? Yaani tufanye maximum ni 50 50. Kwa hiyo wanawake 100 wameachwa. Wanawake 100 times 2, tuweke watoto ni 2. Ni watoto wangapi? Ilikuwa ni hali ya kawaida? Nauliza, ilikuwa ni hali ya kawaida? Haikuwa hali ya nini? Ya kawaida. Lakini Mungu alichokuwa anataka kutufundisha hapa ni nini? Mungu alichokuwa anataka kutufundisha hapa ni kwamba epuka sana kuingiza maagano mengine kwa njia ya wanawake ama wanaume ulionao kwenye jamii inayokuzunguka. Sikiliza, ukilala na mwanaume umeingiza agano. Ukilala na mwanamke umeingiza nini? Linachafua agano la Mungu. Na Mungu hakai mahali kwenye maagano, anaondoka. Mungu atusaidie. Sasa kama huyu mwanamke aliyeko hapo ulilala naye alikuwa na maagano matano, alafu wewe unayo mawili, mkijumlisha 7, si ndio? Alafu ukiondoka na 7 ukaenda na ukalala na mwingine mwenye maagano matatu, jumla na yeye huyo mwenye matatu umemuongezea 7, na yeye anakuwa nayo mangapi? Utaponaje? Ndio maana Biblia inasema ukawaache, uwaondoe, watoe. Ni tafsiri katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Sisi tunaelewana? Usichukulie kawaida, sikiliza, ni tafsiri katika ulimwengu wa kiroho kwamba hata kama sasa hivi hauna hao wanawake, waondoe katika jina la Yesu wale ambao waliingia kinyume cha agano la Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wanasimama. Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Mabinti mpo? Usisubutu. Kwa sababu jinsi unavyolala naye unaongeza agano. Ukija na mwingine unaongeza nini? Ndio maana utaombea mtu unasikia anamtaja Aisha, anamtaja Juma, anamtaja Joni, kwa sababu wako msururu. Sema msururu. Kufanya agano na Mungu ni maamuzi magumu. Ndicho alichokuwa anakizungumza hapa Ezra. Ni maamuzi magumu. Kwamba ndio maana Yesu akasema mtu na akitaka kunifuata mimi afanye nini? Amwache baba yake, amwache mama yake, awaache na watu wa nyumbani kwake. Sio kwamba waache kweli kweli, lakini kama wanalizuia agano la Mungu na wewe, live it, love it. Haleluya. Upendo uko pale pale kama ndugu, lakini katika hili ode sikundefo sitaki. Sikiliza, wewe ni umeokoka, una agano na Kristo, lakini unatoa michango ya madhabahu za kuzimu, alafu unasema mimi sijaenda. Kwani mimi nitaenda kule hiyo chakula? Siendi. Lakini mchango umefanya nini? Na ibada kule inaendelea, haiendelei? Na mchango wako umetoa, hujatoa? Chana nao. Kama hilo jambo alilete amani ndani yako, kuona si katika njia ya Mungu, acha. Na simamia msimamo wako, waone kabisa huyu amebadilika, ana njia yake mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na agano hilo, sikiliza, linakulinda. Sema linakulinda. Yeye Mungu anaimarisha ulinzi kwako, kwa sababu ukiweka agano na Mungu ni maamuzi magumu ya kuamua kurudisha vyote ulivyovipata kwa njia isiyo halali na kuamua kusimama na agano la Mungu aliye hai. Haleluya. Inawezekana watu hao walifika mahali pagumu ambao wamezungumza kwa Ezra, lakini jiulize, hawa wote walioachwa, hawa wote ambao wameingia, unajua hata kama mtoto hajazaliwa, ukitoa mimba hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu agano linasimama zaidi pale ambapo mtu yule mwenye agano atakapokuwa hayuko duniani. Ni bora akiwa hai mtatengeneza. Mtu mmoja akamwambia mwali wake, yani ninavyokuchukia Hata siku nikifa usije kuniangalia kwenye jeneza. Amekufa na kinyongo. Siku nikifa usifanye nini? Usiniangalia kwenye jeneza langu. Kwa sababu siku ukija kuniangalia, akamwambia, akamuita Ndranka, njoo. Siku nikifa niwekee panga hapa. Huyu mwali akija kuniangalia nitaamka nimkate. Haleluya. Sikiliza, yule mwali siku ya msiba mama akafa. Alafu watu wakaitwa waje wa kutoa heshima za mwisho. Mwali akawa analia, analia vilio viwili. Amefiwa lakini asubutu kwenda kufanya nini? Kwa sababu akienda kumwangalia mama ataamka afanye nini? Sasa ataamka saa ngapi? Si bora aende, akiamka amefufuka. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, agano mtu akishakufa linapata nguvu kweli kweli, lakini si katika tafsiri hiyo kwamba ataamka akukate, ni uongo. Lakini vile alivyotamka, vile alivyosema vinasimama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, ukiweka agano na Mungu, hata michepuko na ile mingine wanaosema ni mishangazi ama kuzaa nje ya ndoa, hutafanya hivyo kwa sababu unaheshimu agano ulilonalo na Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu hawana agano na Mungu aliye hai, ndio maana wanakuwa free free. Sema free free. Simama muombe Mungu, imarisha agano lako na Mungu, na Mungu atakufungulia njia sawa sawa anavyotaka kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, huwezi kumtumikia Mungu ambaye si Mungu wako kutokana na agano ulilonalo. Huwezi kumtumikia Mungu ambaye si Mungu wako kwa sababu humjui. Na tunapozungumza kuhusiana na kufanya agano na Mungu aliye hai, sikiliza, kama humjui Mungu, huwezi kumtumikia huyo Mungu ambaye tunazungumza hapa habari zake. Sikiliza, huyu Mungu tunayemzungumza hapa kwenye madhabahu hii ni Mungu mtakatifu. Sema Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu ni Mungu mtakatifu mwenye kuogofya. Biblia inasema mwenye kuogofya, mtakatifu. Ukijua Mungu ni mtakatifu, kumbuka unaweka agano na mtu mtakatifu, unaweka agano na Mungu ambaye ni mtakatifu wa watakatifu. Na kumbuka directly pale unapoweka agano na Mungu aliye mtakatifu, automatic naona kuwa mtakatifu. Tunaelewana? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kazi ya moto ukiwaka mzelema, moto ukiwaka namna hii, kadiri unavyokaribia ndivyo na ule mwali wa moto unavyozidi kukaribia. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kama ni nguo, ukiwa mbali kidogo itakuwa na moto kidogo. Kadiri unavyosogelea itaendelea kupata moto mpaka kuishika namna hii, unasikia nguo ni ya kwako mwenyewe umevaa, lakini inawaka moto. Uongo? Sasa Mungu mtakatifu, kadiri unavyoendelea kumtafuta, unavyoendelea kuimarisha agano lako wewe na yeye, anaendelea kukufanya kuwa mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Sikiliza, anachokisema ni nini? Maana yake wakikutazama wewe wauone utakatifu wa nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Mambo ya Walawi 21 mstari wa 6. Mambo ya Walawi 21:26 nasemaje? Biblia inasema,
Kitabu
karibu some.
Lawi 21
Wa 6.
mstari wa 6, neno linasema, watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio waongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto.
Chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu.
Kwa ajili ya hayo watakuwa nini? Watasikiza, watakuwa watakatifu kwa Mungu wao. Hawa watu wa Mungu. Sikiliza, unapomkubali Mungu, Mungu anakufanya kuwa mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ni nini? Yeye mwenyewe ni nini?
Ni mtakatifu.
Ni mtakatifu. Ukisoma kitabu kile pale pale 19 mstari wa pili anasema, mstari wa pili, nena na mkutano wote na wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu Bwana, mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo watu wa Gezaulole, wakati ambapo tunamtambua, tunafanya agano na Mungu aliye hai. Sikiliza, tumefanya agano na Mungu mtakatifu ambaye anatufanya na sisi kuwa watakatifu. Na kuwa mtakatifu maana yake huna dhambi, maana yake njia zako zinaongozwa na Mungu aliye hai, maana yake njia zako zinaongozwa na Bwana wa mabwana. Maana yake ukikutana na dhambi mbele yako unaiogopa na kuikwepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako umebeba utakatifu. Haleluya. Huli rushwa kwa sababu ya agano lilonalo. Wengi wanakula rushwa kwa sababu hawana agano na Mungu. Walioajiriwa, Bwana Yesu asifiwe. Waliojiajiri, Mungu awabariki. Sababu huwezi kula rushwa kwenye biashara yako mwenyewe. Ndio. Yaani kama umeajiriwa una accident, una ajali, lolote linaweza kutokea njiani. Utakatifu wa Mungu. Mungu anasema watu wangu wa Gezaulole, mkifanya agano na Mungu nyie ni watakatifu. Lakini ni gharama, ni kiwango cha juu sana ambacho kila mmoja angekitamani, ambapo mimi ningekitamani, wewe ungekitamani, si ndio? Unajua hata wachungaji, nilisema jana, wachungaji wakiingia mahali wanasema baba mchungaji ameingia, hata kula apewi kula na watu pale nje. Anatengewa wapi? Sisemi msimtengee mchungaji wenu. Ninachosema ni nini? Kuna jambo wanaloliona ndani. Alafu hata bia kwenye sherehe haziwekwi mchungaji akienda kwenye buffet. Akishapita, hey, makreti, sema makreti. Siku moja wakajisahau, wakafikiri mchungaji haji. Alivyokuja wakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Acha wakuite mlokole, kwani nini utapungukiwa nini? Acha wakuite mlokole, utapungukiwa nini? Kwa sababu umeimarisha agano lako na Mungu. Acha wakuite mlokole. Bwana Yesu atusaidie. Na usipotambua wewe ni mtakatifu kwa sababu umebeba Mungu mtakatifu, utaishi kiholela. Kila kitu utakachokutana nacho utakitumia kwa sababu hutaki kutunza utakatifu. Sikiliza, ili wewe binti uliyeko hapo ubaki na usichana wako, ni lazima ujitunze, usilale na wanaume ovyo. Na ukitaka kutunza utakatifu wako na Mungu, usilale na miungu mingine. Kwani ni nini Bwana? Usimshirikishe Mungu kwenye miungu ile. Jana nikasema kama una kitu umeficha nyumbani katoe. Kwa sababu Mungu tuliye naye ni mtakatifu, anapoingia anaangusha ile miungu mingine, yeye anapata nafasi. Haijalishi wao watakuwa wamesimama kwa mamlaka gani, lakini Mungu anapoingia namna hii, yeye anabadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, epuka sana kumtaja Mungu katika mambo ya uongo, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu sana. Epuka. Ukijua agano lilobeba na Mungu, huwezi kumtajataja mahali ovyo. Ndio maana amri ya pili inasemaje? Usilitaje bure jina la Bwana Mungu, maana Bwana hatakuhesabia kuwa na hatia. Mtu alitaja jina lake nini? Sikiliza, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anajua Mungu tuliye naye ni mtakatifu. Usilitaje bure. Kuna watu ambao wanasema uongo kwa kutumia jina la Mungu na hawaogopi. Wewe umetoka wapi? Nimetoka kanisani. Kumbe hujaenda kanisani. Mama mmoja alikuwa ananishuhudia mwaka huu.
Baada ya nilikuwa na semina tarehe 5, tarehe 1 mpaka tarehe 5. Huyo mama amekuja analia. Sema analia. Analia, ananiambia mwinjilisti, nisaidie. Sijui utaniombea ama ni nini shida. Kabla ya kuja ofisini kwangu nilikutana naye njiani nikiwa naenda kwenye huduma Jumatatu. Nilipomwangalia usoni nikamuuliza, wewe namfahamu siku zote, nikamuuliza, wewe mama, kwa nini leo umekasirika hivyo? Sikiliza, sijaongea naye kitu kingine chochote, ndio swali la kwanza nimekutana naye Diktishi. Aliponiangalia nilikuwa nimepanda pikipiki, akaja nyuma ya pikipiki kwa uoga. Amekasirika, machozi yameanza kumtoka. Kumbe anajua alichokutana nacho jana, maana ile siku nilikutana naye ilikuwa Jumatatu. Kilichokutana naye jana ni nini? Yeye akiwa ibadani, ibada ya kwanza, alipotoka ibada ya kwanza akaenda nyumbani, mume wake akamwaga anaenda wapi? Ibadani. Sema ibadani. Kumbe hajaenda ibadani. Kumbe yuko kwenye kikona fulani na mchepuko. Sema mchepuko. Yule mama akawa anatoka ametoka nyumbani, alipigiwa simu ya ghafla kwenda mahali fulani akachukua hela yake baada ya kutoka ibadani. Akasema huyu ndiye Mungu anayejibu. Nimetoka ibadani na hela yangu imetiki. Kwa hiyo saa hiyo hiyo akaweka tu vitabu, akaanza kiguu na njia kwenda kuchukua nini? Pesa yake. Ama ni namna hii, yule baba akimama anapita tu barabarani, akaona mume wake ametoa kichwa kwenye kirokonya namna hii, hivi huyu ni mke wake. Akarudi chap, na mke wake alishamuona. Sasa alichokifanya yule mwanamke, unajua hasira ilikuwa ukwe, si kwamba hasira yake, si kwamba amemkuta kwenye sehemu zisizofaa. Hasira yake ilikuwa ni kwamba ameniaga, ameenda wapi? Sema kanisani. Mwambie mwenzako ukiaga unaenda kanisani, unaendaga wapi? Kuna watu wametumia kanisa kama mgongo wa kusema nini? Uongo. Na hawajui kwamba Mungu tuliye naye ni mtakatifu sana. Usitumie jina la Bwana Mungu wako kusema uongo, ni mbaya. Kilichoendelea mnajua. Wala sina haja ya kuendelea kusema, si ndio? Si mnajua lazima varangati litokee vurugu. Oh, nisamee mke wangu na kadhalika. Sasa unaletewa shauri na namna hiyo, kijana mdogo namna hii. Mungu alinisaidia, nilitunza na wanaendelea vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nitaka nikuambie ni nini? Nataka nikuambie ni kwamba epuka sana kumtaja Mungu kwenye mambo ya uongo, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu sana. Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu sana. Alafu anasema Mungu wetu ni Mungu mwenye kuogofya, mwenye kuogopesha. Anasema
Zaburi ya 122 mstari wa 12, neno linasema walimzunguka kama nyuki.
mstari wa 22.
Mstari wa 22 neno linasema jiwe 118
Mstari wa 22 anasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini?
pembeni.
Na hili jiwe kuu la pembeni ni Yesu. Na ukisoma Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae, si ndio? Ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Mungu upendo wake unaonekana kwetu kwa njia ya Yesu Kristo, ni pendo. Mungu tuliye naye ni upendo. Mungu tuliye naye ni mtakatifu. Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye kuogofya. Alafu anasema Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye ni moto ulao. Sema moto ulao. Tutazungumza kesho Mungu akitupa neema. Lakini leo nataka nikwambie Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu. Mungu atusaidie ili tuweze kulitunza agano la Mungu tuliye naye, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haijalishi watakupiga vita, haijalishi watainuka kwa ajili yako. Sikiliza, wainuke, waanguke, wafanye nini, lakini kwa sababu ya kutunza utakatifu wa Mungu utasimamia lile la Mungu tu. Haleluya. Hata kama ni kwenye ofisi, iwe ni mahali gani, wewe kwa sababu unalijua agano lako na Mungu, imarisha. Usitende hila ya kumkosesha mwingine kwa sababu Ya cheo, kwa sababu ya nafasi ulionayo. Ukijua utakatifu wa Mungu utafanya ya hila, utafanya lile la Mungu. Haleluya. Na watu wengine wameshindwa hata kuwanyanyua wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hila ya shetani. Ukijua kutunza utakatifu, na wengine unawashika mkono, unawaleta kwa Kristo. Na wengine unawashika mkono, unawainua kwenye uchumi wao. Wengine unawainua, unawaondoa kwenye magonjwa. Unawainua, wanaondoka kwenye vita, wanaondoka kila mahali ambapo shetani amewashikilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unalijua agano uliloimarishwa nalo na Mungu wako. Haleluya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie.